Mlio shambani mwake Bwana, mkajukumike katika kazi yake. Siyo mbali, siyo mbali, atakuja kwa utukufu wake. Nikauona mji ule mtakatifu umewekwa tayari, kama biharusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Majasiri mlio shambani mwake Bwana, mkajukumike katika kazi yake. Siyo mbali, siyo mbali, atakuja kwa utukufu wake. Nikauona mji ule mtakatifu umewekwa tayari, kama biharusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Sikilizeni sauti yake Mungu kupitia watumishi wake. Enzi za kale alinena na manabii, na ndipo wakatabiri. Alizungumza nao, maombi akawajibu. Mungu wa jadi ndiye Mungu wa leo. Sikilizeni sauti yake Mungu kupitia watumishi wake. Enzi za kale alinena na manabii, na ndipo wakatabiri. Alizungumza nao, maombi akawajibu. Mungu wa jadi ndiye Mungu wa leo. Majenzi ya kuta zile kweli ni ya yaspi, na mji wenyewe ni wa dhahabu safi. Malango yake ni ya lulu, na taa ya mji ule ni mwana-kondoo. Wafanyao machukizo hawataingia, na wasemao uongo, bali waloandikwa katika kitabu cha uzima. Majenzi ya kuta zile kweli ni ya yaspi, na mji wenyewe ni wa dhahabu safi. Malango yake ni ya lulu, na taa ya mji ule ni mwana-kondoo. Wafanyao machukizo hawataingia, na wasemao uongo, bali waloandikwa katika kitabu cha uzima. Sikilizeni sauti yake Mungu kupitia watumishi wake. Enzi za kale alinena na manabii, na ndipo wakatabiri. Alizungumza nao, maombi akawajibu. Mungu wa jadi ndiye Mungu wa leo. Sikilizeni sauti yake Mungu kupitia watumishi wake. Enzi za kale alinena na manabii, na ndipo wakatabiri. Alizungumza nao, maombi akawajibu. Mungu wa jadi ndiye Mungu wa leo. Sikilizeni sauti yake Mungu kupitia watumishi wake. Enzi za kale alinena na manabii, na ndipo wakatabiri. Alizungumza nao, maombi akawajibu. Mungu wa jadi ndiye Mungu wa leo. Sikilizeni sauti yake Mungu kupitia watumishi wake. Enzi za kale alinena na manabii, na ndipo wakatabiri. Alizungumza nao, maombi akawajibu.